Ilikuwa saa 6 katoka kwa shamba kukuja, nikawaita, nikaita, huyu alikuwa amesimama pale kwa barabara. Nikasema sasa nikafika hapa, mimi sikushughulika nao. Kaifika hapa nikaita Mishi Karen, mkuja hapa. Mishi akakuja, nikamuuliza Nesi, nimewaita nyinyi wote mkuja hapa ni watume. Mwingine ako wapi? Akasema ama ati ako huko sijui kwa barabara. Kamwambia enda kwa kina Sara uende umuite akuje. Mtoto akaenda kwa kina Sara akaita ati Kara yuko. Sasa ameenda wapi? Nikaenda huko kwa barabara nikauliza watoto, nyinyi mmechezanga nyinyi wote hapa, mwenzenyu ameenda wapi? Mishi anasema Kara alikuja kusongesha kuni venye tulikuwa tunacheza, mimi sijui penye ameenda. Sasa ama ameenda na wenzake kwa duka. Nikaenda huko. Nikaenda kwa barabara, nikaenda kwa customer, nikateremuka. Nikasema ama venye bado wanakimbizana ama ako huku chini kwa reli. Nikatafuta, nikauliza watoto, wanasema si tujamuona ako penye yako.
Nikajaribu kutafuta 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 mpaka kitu saa ngapi? Saa 10 hivi sikupata mtoto. Nikachukua jukumu kuenda kwa polisi kupika ripoti. Vile nilifika polisi wakaniambia mtoto mpaka 72 hours iishe kwanza. Pengine mtoto ameenda kucheza kwa jirani ama ameenda na wenzake hata kutenya kuni anaweza rudi wakati wote. Na kama hujamuona jaribu kuulizia ulisi yako, hata ulizie kwa nyanya yake tuone vile atakwambia. Nikauliza, nikapigia mama simu Kitale, nikamuuliza, amesema ya anako mtoto. Nikapigia baba yake akasema anako mtoto. Nikapigia dada yake akasema sinako mtoto. Haya, sasa ndio saa ilikuwa Saturday, nikarudi kwa polisi. Nikaenda kwa ofisi ya watoto, wakanituma niende nipige opi, nikaripoti, nikamaliza. Wakaniambia wapi picha yake, nikapatiana picha yake. Na mpaka saa hii sijaona mtoto yangu. Sijui mtoto yangu ameenda wapi. Sijui ameua mtoto ama sijui nawaza vitu gani. Kwa sababu silali, silali hata kazi siendi. Niko tu kutafuta mtoto yangu. Na naomba watazamaji wenye mnaniangalia saa hii nikiongea, kama huyo mtoto umemuona mahali, anaitwa Karen Sikuku, ni mu brown kidogo. Alafu hiyo siku alikuwa amevaa nguo ya, alikuwa amevaa blouse, hii dress ya mkongo wazi huku nyuma na legging inaenda kama ya white hivi na tukutuku ya black.
Naomba tu mchukuu yangu, yaani kama hako mali munirudishie, kwa maana wanakuanga wawili, saa amebaki mmoja na mmoja yuko nje. Yaani mwenye ameona tu mtoto hata akiwa wapi, papa niletee huyo mtoto, tafuteni tu chini na chini, aki Mungu awezeshe mtoto huyo arudi. Niko na huzuni, hata leo nilikuwa kwa malasi niko nalala, nikaona tu kwa mlango kwa ndoto mtoto anasema oti nyanya nimerudi. Hata nikapika chini makoti nikaomba. Yaani naomba tu papa, kwa heshima yenu mtafutie huyu mtoto mniletee.